Cha kwanza kwanza niwaambie wanasimba wenzangu, salamu tulizotanguliza juzi, salamu tulishowatangulizia juzi wanazipata. Kwao wanasimba tuwe na amani kabisa, mchezo utakuwa ni mzuri na pointi zetu muhimu tatu zipo pale pale. Kwao mpinzani aombe draw, ashangilie, aende nyumbani. Bila hivyo ni kulala na viatu ndani wavue. Kwanza nishukuru kwa ulivyonihoji. Tumepata changamoto kidogo, lakini niseme tu kwa ulinzi nilionao wa Simba sijaona pa kusumbuka. Wazee kama Chama baba waje wapite wapi? Sijaona cha kunisumbua kabisa mimi kwa upande wa Yanga, yani huo ni ukweli. Nikikukumbusha mechi iliyopita walotufunga moja, sio kutufunga, tuliojifunga. Nilikuwa na wachezaji wapya wote kwenye kikosi, na wenyewe wakiwa na wachezaji wote wa wenyeji. Ila nadhani changamoto waliipata na tulikuwa tunatestia mitambo tu, mitambo imekamilika. Sasa nikasema hizo mechi mbili zimenipa picha kwamba uwezo ninao, japokuwa nilikuwa na hali ngumu. Sawa. Kwa hiyo zile mechi zimenisaidia mno mimi kujijua kwamba mimi hata ninapoenda na jambo la kufanya. Yanga ni timu ndogo sana kwangu. Yaani ni ndogo kwangu, yani naweza nikasema yule ni Mbappe, yule sio Elia Mpanzu, yule ni Mbappe, Mbappe wa Simba. Kwa hiyo sijaona yani beki wa kusema kwamba msumbue Mpanzu siku ya tarehe 8. Usumbuku uko pale pale, mkandaji pembeni yuko pale pale. Yaani kifupi tu kwamba ni tumejipanga, hamna shida kabisa kuhusu dabi. Simba tumesajili mchezaji asaidie Simba. Panapotokea moja kukaa nje, ile ni option tu ya mwenzake kufanyaje kulikava kwake, lakini mchezaji aliyoingia ni zaidi aliyokuwepo nje. Kwa hiyo hata tarehe 8 akiwepo Shomari Kapombe nje akaanza Duchu, assist yake bado zile zile tu. Kwa hiyo sisi hatuna wa kwanza na wa pili, tuna wachezaji wote wa Simba na wanaitumia Simba vizuri. Kwa kukaa moja nje sio kwamba kwa sababu tumemtunza ili aje acheze nini dabi, hiyo ni haipo. Kwa hiyo tunasubiri kikosi cha mwalimu siku ikifika, kama mwalimu ataona ataanza huyu ataanza huyu, lakini matokeo ni hapo pale pale. Washauri kitu kimoja, tunaweza kuvunja uteja. Tunaenda kuvunja uteja vizuri mno. Kwa hiyo naomba wana Simba wenzangu tuwepo uwanjani wote. Kama upo na TV karibu, nenda kwenye TV karibu. Kama upo karibu na uwanja, nenda kashuhudie. Hiyo ni ngoma ambayo tumeiandaa.